Harakati za Bongo.
Hivi karibuni kuna kampuni umeizindua ya promotion and marketing. Kwa nini? Na
Duma Promotion ni kampuni mpya ambayo imeanza na filamu ya From Nigeria, na alikuwa kama natafutia CV kwa sababu hata mwana kijana wenyewe Stick hajanilipa mimi kwenye hiyo filamu, maandalizi yote haya nilikuwa natafutia CV na nimepata CV nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wamenisupport sana sana sana, hata mwenyewe sikutegemea. Kwa end of the day ni kampuni ambayo itakuja kuokoa wasanii wa filamu na maproducer wa filamu ambao wengine wanafanya uzinduzi, wanafanya launching pasipo kuwa na promotion nzuri. Hata nyinyi waandishi wa habari sometime hamjui, mnasikia jana kulikuwa na launch sehemu fulani, hamjapewa taarifa kwa sababu promotion yake ilikuwa failed. Umeelewa vizuri? Lakini kufanya kazi na Duma Promotion, maana yake promotion yako itakuwa kubwa na watu wataelewa filamu kabla haijatoka. Na baada ya kutoka filamu itakuwa kubwa zaidi, kama unavyoona filamu ya From Nigeria. Hakuna mtu asiyojua filamu ya From Nigeria, kila mtu anajua. Yeah.
hii ndio safari sasa, kama umeisha kampuni ya promotion na marketing, sasa kuna kampuni nyingine zitazalishwa ndani yake ama ni
Yeah, ilianza kuna kampuni ipo before kabla ya Duma Promotion, lakini kuna Duma Film ambayo inafanya filamu zangu. Mimi ni producer, director na mwigizaji pia na ni mwandishi. Lakini hii ni mpya ambayo imekuja kwenye upande wa promotion. Hata kwenye industry ya filamu hakuna kampuni kama hiyo au kampuni ambayo ina vitu kama hivi. Yeah.
tukiangalia kama Duma una miaka mingi sana kwenye tasnia ya movie na sasa hivi tayari una ni producer, ni director, ni kila kitu unakifanya. Huoni kwamba ni leta challenge kwenye tasnia kwamba kufanya kila kitu unaweza kwamba tunakuharibu, hatuendi mbele, tunarudi nyuma, kwa sababu lazima uachie watu wengine wafanye vitu vingine?
Ya katika kuproduce, kudirect na kuandika nimestopisha mwisho mwaka huu. Na filamu yangu moja ya mwisho nimefanya nitatoa mwaka kesho, ila kuanzia mwaka kesho na kuendelea si produce, mi kazi yangu kuigiza tu, kwa sababu management yangu haitaki nifanye hivyo tena. Kichwa kinakuwa overwork, yani nakuwa kichwa kinachoka kabla ya nakuwa si relax, sometimes napiga na shot ni mwili umechoka yani. Kwa hiyo end of the day tumehitaji Duma wa kimataifa, lazima afanye kazi ya kimataifa. Nimekutana na watu wengi, nilikuwa na kina Ramsey juzi kati hapo, nilikuwa Kenya na wasanii wa Kenya wakubwa, nilikuwa na meeting nyingi sana nchi tofauti tofauti. Ni mazumuni kupata experience na kujua nini nataka nifanye ili kuwa mkubwa zaidi hasa kimataifa.
Ulizungumza na Ramsey chochote?
Yeah, nimeongea naye, sijaongea naye maneno mengi ila nikaa naye pembeni nikamuuliza mawili matatu kuhusu industry ya kwao na vitu vingine, amenieleza na vitu ambavyo nilikuwa nafikiria, lakini yeye amevishibisha kwangu. Kwa sababu kubwa, ukiwa msanii, ukiwa utakuwa msanii mkubwa zaidi, unapopata pesa nyingi kwa wakati mmoja, lazima uinvest kuna equipment ambayo ndio lengo langu na mimi na kampuni. Na ukiwa msanii unataka kuwa mkubwa, lazima juhudi zako uzionyeshe kwa watu wengine ili uweze kusupport. Sio wewe unajua kuigiza unakaa nyumbani umeridhika, mimi ni star najua kuigiza. Man, watu wanatafuta deal usiku na mchana. Duma ni msanii ambaye anapambana kila siku usiku na mchana kuhakikisha industry ya filamu inakuwa kubwa. Nadhani naona kuna wasanii wa relax, lakini Duma every day napambana, wewe shahidi kama mwandishi wa habari. So sitorudi nyuma na hakuna mtu akunirudisha nyuma kwenye hili.
Swala la uchawi kidogo alikwambia?
What? What? Unasema? Swala?
Uchawi kidogo. Nigeria naona wanapiga piga sana ndumba. Kwa upande wako vipi?
No, hilo sifahamu. Sasa Nigeria sija kufika, ila ndoto zangu kufika na nitafika inshallah. Tafika, sifahamu mambo na mimi siamini hivyo. Mimi ni mtu wa Kikristo, nimeelewa Kikristo wa mambo sija kufanya na siyajui. Na sitaki kuyajua kwa sababu hanisaidii chochote.
Kabisa.
Kabisa.
Ukikutana
Sio na kichwa nazijua. Mimi sura yangu ipo Handsome boy, sio mchawi, sio mchawi.
usishirikina.
Na sifanyi mambo hayo.
Ukikutana na Gabo Zigamba, una lipi la kumwambia?
Ndo nani? Simfahamu mimi baba.
Harakati za Bongo.